Tunaendelea na somo letu la wiki iliyopita. Tulianza somo letu linalosema kuifikia hatima yako. Kuifikia hatima yako ndio somo letu kuu. Tumesema ni Yeremia 1:4-5, lakini pia utaluka utasoma ule mstari wa 10. Lakini tukasema pia kwamba tutasoma ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Hayo ndiyo maneno yetu au andiko la msingi la kusimamia. Haleluya. Yes. Nilisema siku ile tulianza na vitu viwili. Cha kwanza tulianza na utangulizi. Kwenye utangulizi nikaelezea hatima ni nini. Haleluya. Lakini nikasema hatua kuu muhimu za hatima kwa ujumla. Nikasema hatua ya kwanza ni utambulisho wa hatima yako. Hatua ya pili ni maandalizi ili kupata uwezo, ujuzi na uzoefu wa kuitimiza hatima yako. Hapa ni shule ya Roho Mtakatifu. Na hatua ya tatu ya hatima ni utimilifu wa hatima yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema pia hatima imebeba mambo makuu matatu. Hapa nimesema hatua kuu tatu, lakini pia mambo makuu matatu ambayo yamefungamanishwa kwenye hatima. Haleluya. Nimesema namba moja ni muda. Haleluya. Namba moja ni nini? Muda. Hatima au kusudi lina muda. Ndio maana una miaka ya kuishi duniani. Ukitumia vibaya, unaweza usijue hatima au unaweza ukaijua lakini usiweze kuitimiza. Haleluya. Kwa hiyo muda, kwamba kila jambo lina nini? Lina muda. Na ndio maana kwenye Biblia kitabu kile cha Ayubu sura 14, nafikiri mstari wa 5 kama sijakosea, wa 5 au wa 7, wa 6, anasema naye amewekewa mipaka, siku zake zimehesabiwa, naye amewekewa mipaka asiyoweza kuivuka. Haleluya. Kwa hiyo wewe endelea kucheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Ukidhani kwamba una muda mwingi, ile ile miaka 50 uliopewa lazima ufanye kila kitu ukamilishe. Ile ile miaka 70 uliopewa lazima ufanye kila kitu ambacho Mungu alikuletea duniani umalize. Lakini ninaposema swala la muda, kuna muda wa kuanza hatima na kuna muda wa kuimaliza hatima, kwa maana kazi ya ukusudi ulilopewa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye swala la muda, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini namba 2 nimesema hatima. Kitu kingine ambacho kimebebwa kwenye hatima, kuna kitu kinaitwa maandalizi. Haleluya. Maandalizi. Hatima yoyote ina maandalizi. Kwa hiyo wakati mwingine sio vizuri kuvunja, kukemea hali unayopitia. Yusufu hakuvunja, hakukemea hali aliyokuwa anapitia, ila alikubali maandalizi. Haleluya. Ambayo kwenye maandalizi yanabeba ule nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesema ni nini cha kwanza? Muda. Sawa eh? Cha pili ni nini? Maandalizi. Ehe. Lakini cha tatu kwenye maandalizi pale unaweza kuweka mchakato. Unaandaliwa ili upate uzoefu, ili ukue. Haleluya. Ujue Mungu anavyoongea, ujue Mungu anavyofanya kazi na watu, ujue Mungu anapendezwa na watu wa aina gani. Kwenye maandalizi ni mchakato ule, unaweza ukachukua miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliandaliwa miaka 30, lakini akatumika miaka mingapi? 3. Musa aliandaliwa miaka mingapi?
40. Lakini atumika miaka mingapi? Eh? Eh? Jamani. Eh? Hey. You don't read the Bible. Kasome sasa. Assignment yako kasome. Musa alitumika miaka mingapi? Lakini ni michache sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo kuu la tatu kwenye hatima tumesema ni njia. Sema njia. Hatima yoyote ile ina nini? Tusema Mithali sura 8 mstari wa 17 mpaka ule wa 20, kitu kama hicho. Anasema na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Sawa eh? Lakini anasema utajiri na heshima vinatoka kwa nani? Kwake yeye. Anasema namu utajiri ule udumuo. Lakini anasema mimi natembea katikati ya njia ya haki. Katikati ya njia ya nini? Ili niwarithishe watu mali, naam, na ule utajiri udumuo. Kwa hiyo haya mambo matatu usisahau, ambayo yamefungamanishwa kwenye nini? Kwenye hatima. Kwanza, muda. Usijisahau ukajua una muda mwingi sana duniani. Cha pili, maandalizi au mchakato. Cha tatu, njia. Mungu akisema utapita hiyo njia, yaani hata ungelikuwa wewe ni mjanja kiasi gani, utapita. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyeje? Utapita. Lakini ambacho hiyo ni kwenye nini tulisema kwenye utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utangulizi ambapo nikasema, na hapa kwenye njia Biblia pia umetahadharisha, inasema iko njia ionekanayo njema machoni pa nani, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kwenye njia, kama haupiti kwenye njia ya hatima yako, unaweza kupita kwenye njia ya uharibifu. Haleluya. Lakini hiyo njia ya uharibifu nakuja kuijua mwishoni. Ndio maana nasema iko njia ionekanayo njema machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wake. Kwa hiyo unaweza ukajifurahisha ukakaa vizuri, ukawa na majumba, ukawa na magari, inapatikana kwa wizi, kwa rushwa, kwa uzinzi, kwa ukahaba, kwa dhuluma, yani ukaishi vizuri, lakini mwisho jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema pia wakati mwingine njia hiyo ni ngumu, ya aibu au fedhea au ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo njia hiyo mara nyingi Mungu anakuonyesha nini? Mwisho. Haleluya. Aliwaambia wana wa Israeli, twendeni wapi? Kanaani, nchi ijayo nini? Maziwa na asali. Umeelewa eh? Lakini hakuwaambia wakati tunaenda Kanaani tutapita kwenye maziwa na nini? Na asali. Hakusema tutakanyaga maziwa, tutakanyaga asali, tutakanyaga maziwa, tutakanyaga asali, kwa sababu tunaelekea kwenye nchi ya maziwa na asali. Hapana, alisema hivi, tunaenda kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Lakini habari ya njia alinyamaza. Anaweza akasema utaolewa na rais, utaolewa labda na tajiri, utaolewa labda na waziri, utaolewa labda na mchungaji. Lakini namna ya wewe kuolewa na mchungaji, hilo ni fumbo ambalo Mungu hakufumbulii. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukawa tunajadiliana na mama kwamba kwa changamoto ambazo tulizopitia mimi na mama, kama Mungu angetuambia tokea mwanzo kwamba kule ninakowapeleka kwenye maziwa na asali, kwenye huduma kubwa ya kimataifa, njia yake ni hii, tungemwambia tokea day one, hapana, mtafute mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute mtu mwingine. Siku moja, sikuwa sijakwambia bwana rafiki yangu, siku moja bwana Mungu akanionyesha ile njia sasa, akanionyesha, nikawa nipo ninatembea kwenye njia imejaa maji na matope, alafu natembea wakati mwingine, yani nguo zangu zote zimefika mahali zimechafuka.
Natembea, ni safari ndefu, alafu watu wananicheka barabarani, mimi napiga mwendo naenda naenda. Alafu wakati mwingine nawaambia, unanicheka hujui kwamba mimi ndio fulani wa baadaye. Naambia unacheka wakati mimi naelekea mahali fulani, lakini sitapataja pale ambapo nilikuwa naelekea. Amen. Kwa hiyo Mungu aliponionyesha siku nikakaa nikatafakari. Nikasema hiyo. Mungu akania, yani inaonekana kama sijakubali. Siku nyingine akasema na mimi kwa neno, akaniambia kwa habari ya Ezekiel sura ya pili. Sura ya kwanza, yes, Ezekiel sura ya kwanza. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa watu ambao sio wageni, ni watu ambao wa nyumba ya Israeli. Anasema ijapokuwa njia yako itajaa michongoma na miiba. Kasoma ile Ezekiel sura ya kwanza. Nafikiri is it Ezekiel? Yes. Anapomwambia Ezekiel. Oh. Huwa sipendi kuacha Roho Mtakatifu akinipa andiko. Nimejifunza hivyo. Lakini natafuta sasa. Ni Ezekiel sura ya pili. Samahani, sio ya kwanza. Ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia niache kabisa nitafute ile andiko ili ulipate. Ni Ezekiel sura ya pili. Sasa baadaye akaanza akawa ananiambia sasa kwa habari ya hatima yangu. Akasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutumwa kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, na naam hata mimi leo na wana hawa. Sasa anasema pale, nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, maana hao ni wana wa kuasi, wanaasi sana, bali wewe fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa anaelekeza pale namna itakavyokuwa na njia yake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu kwenye huduma, kila mtumishi ana njia anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo niliyopitia mimi ninapokufundisha na wewe ni kwa sababu umeletwa kwenye hiyo madhabahu, ni sehemu ya kujifunza. Lakini yawezekana na wewe utakapokuwa kwenye huduma usipite kwenye hiyo njia, ila hiyo inakufungua kwamba kila mtumishi aliyeitwa ana njia yake. Mwingine njia yake itakuwa kwenye ndoa, mwingine atajaribiwa kwenye mali, mwingine atajaribiwa kwenye tamaa ya macho na mwili, mwingine atajaribiwa kwenye kutaka vyeo, mwingine atajaribiwa kwenye magonjwa, mwingine atajaribiwa kwa watoto, mwingine atajaribiwa kwenye umaskini. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kasome hiyo, kuna vitu utajifunza. Haleluya. Kuna vitu utajifunza. Sawa. Kwa hiyo nikasema njia inawezekana wakati mwingine ni aibu. Kuna watu wengi wameaibika wakati wakiwa kwenye njia yao. Kwa mfano, Yusufu aliambiwa wewe umebaka, na akapelekwa mpaka gerezani, lakini ni uongo. Si ameaibika jamani? Haleluya. Ehe. Kwa hiyo na wewe usiwe mwepesi wa kukasirika watu wanapokusingizia mabaya, wanaposema mabaya, wanaposema mambo maovu ambayo ufanye, si tayari ufanye, unakasirika nini? Eh? Hivyo ukikwambia mzinzi alafu uzini, sasa wewe unakasirika nini? Ukikasirika ujue ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema pia Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wa hiyo njia. Hiyo ramani ya njia yako anayo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka zitakapokamilika. Na ndio maana nimesema kuna muda wa kuanza na kuna muda wa kuimaliza hiyo hatima ambayo imebeba kusudi na kazi yake. Na ndio maana Paulo akasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Vita vizuri vya nini? Vya imani. Alafu mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Maana yake ni kwamba huyu alijua kusudi lake la kuwepo, akalipambania, halafu akamaliza ile kazi iliyomleta duniani.
Halafu akaondoka na akakilinda kila alichopokea. Hebu muulize rafiki yako, muulize jirani, mwambie jirani, imani bado unailinda? Bado uko nayo? Anasemaje? Inawezekana mwingine aliiacha wakati anatafuta kazi, kama vile Esau aliiacha imani wakati akiwa na njaa akataka dengu wale. Kuna wengine mabinti wanaiacha imani wakiwa vyuo vikuu, wakiwa wanatafuta kugraduate. Anatoka na degree anamwacha Yesu. Yaani ana exchange, anachukua degree kutoka chuoni alafu anamchukua Yesu anamtupa pale chuoni, yeye anaondoka anarudi na degree, Yesu hana. Kuna mtu mwingine amefanya biashara ya kazi na Yesu, aliipata kazi kwa kutoa rushwa. Pata kazi kwa kutoa rushwa, umemuuza Yesu. Unapata kazi huna Yesu, unafanya kazi huna Yesu, lakini Yesu ulishamuuza kule. Sio kama mmenielewa? Mwambie jirani, usiuze haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Lakini nikasema pia kwamba huo ni nini? Ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema tunaanza sehemu ya kwanza ya utangulizi wa kuifikia hatima. Namba moja ni kutimiza hatima yako. A, kutimiza nini? Hatima yako. Kipengele cha kwanza ambapo nilisema kwenye kutimiza hatima ni kwamba hatima yoyote ile lazima ifanyeje? Itimie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kumleta mtu duniani kwa kusudi fulani, mapenzi yake ni kwamba lile kusudi litimie. Kwa sababu kama amekuleta wewe ufungue kampuni, uwe mfanyabiashara mkubwa, hilo anataka Mungu litimie. Kwa nini? Kwa sababu wako watu wengine huku wanaenda kusoma, wana vyeti, wataajiriwa na wewe. Kama amekuita kama nabii, kama mtume, kama mchungaji, ili uweze kufungua huduma kanisa, basi kuna watu wengine wanasubiri wewe ufungue kanisa ili wao wamtumikie Mungu, wao wamwabudu Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Haleluya. Ndio maana mimi nachukia sana watu ambao wanafuata mkumbo, eti kwa sababu ana degree anang'ang'aniza kuajiliwa wakati yeye ni mjasiriamali. Achana na degree ya kwenye makaratasi, nenda fanya kile ambacho moyo wako kinakupa kufanya. Haleluya. Yes. Kwa mfano, ngoja nikwambie, mimi kama nisingekutana na Yesu na kuniambia mimi ni nani, yaani mpaka leo usingenitoa kwenye mambo ya sheria. Yaani ningekuwa napambana kule, nataka ukurugenzi, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka kile. Sasa umewahi kujiuliza kwamba kama ningeng'ang'ana na kazi, nataka mimi ukurugenzi, nataka mimi kuwa mwanasheria mkuu, nataka mimi kuwa jaji, nataka mimi kuwa nani, hivi wewe leo ungekuwa unaabudu wapi? Ungejua King Jesus Temple? Kwa hiyo maana yake nini? Mimi nilisacrifice yale ambayo ningeyapata kwa sababu ya digrii yangu ya sheria, kwa sababu ya uwezo wangu wa kisomi, nimeya sacrifice ili leo ukae hapa ujifunze habari za Yesu. Haleluya! Kwa hiyo hatima lazima itimie. Ikitimia ndio inaleta matokeo. Ukiona hili wimbi la kutokuajiriwa limejaa, ni kwa sababu kuna watu fulani wajinga, nasema wajinga, hawajaelimishwa. Haleluya! Ehe, ambao hawajafanya kile Mungu alichotaka wafanye duniani ili waajiri wengine. Lakini kama wangefanya, maana yake leo tungepunguza wimbi la nini? La kutokuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tuna watu wengi ambao Mungu amewaita kwa kusudi ili wamtumikie Mungu, lakini kwa sababu hawajataka kufanya kama Mungu anavyotaka, ndio maana unaona mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio kwenye kuitimiza nini Hatima, kwamba hatima yote lazima itimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema pia kwamba adui mkubwa wa kuitimiza hatima yako ni kukata tamaa. Adui wa kuitimiza ni nini? Yaani mtu aliyekata tamaa kamwe hawezi kutimiza mpango wa Mungu au kusudi la Mungu lililo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umenielewa? Kuna wakati hapa kwenye kodi ya kanisa, sinamtumikia Mungu eh? Kwenye kodi ya kanisa hapa, kulipa kodi hapa, kuna wakati napokea message mpaka yule mzee ananiambia mwezi ujao unaondoka na kuondoa na kufukuza, lakini sijawahi kukwambia. Na nikija hapa mimi nahubiri tu habari za Yesu. Kwa nini? Hilo najua Mungu ananiamini naliweza. Ni sehemu ya nini? Ya kuitimiza hatima yangu. Kama ningekuwa mwepesi wa kukata tamaa, ningeshafunga hapa. Ningeenda zangu kusoma vifungu vya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Yaani neno kukata tamaa ni msamiati ambao kwa mwenda mbinguni, kwa mbeba hatima unatakiwa usiwepo. Yaani iwe ni msamiati mgeni kwenye kinywa chako. Kama unataka hatima yako ifanyeje? Itimie. Haleluya. Na tukaangalia pale mambo ambayo tulikuwa naangalia kwenye kuitimiza hiyo nini hatima yako. Kwenye kipengele A tukasema ya kwamba katika hicho tumesema adui mkubwa ni kukata tamaa. Kwa nini tusikate tamaa ili hatima itimie? Tumeanza na vitu mbalimbali pale. Namba moja tukasema andiko tulotumia ni Waamuzi sura 20 mstari wa 18 mpaka wa 33. Lakini sema unaweza ukasoma yote ukipata muda. Kuna watu walisoma? Kuna watu walisoma Jumapili iliyopita tangu tuachane? Kasome wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Kasome, kuna kitu Roho Mtakatifu atakusemesha. Mna mambo mengi ambayo mna ndoto nyingi za kufanya, si ndio hivyo? Wengine wanataka kuwa wafanyabiashara wakubwa, wengine wanataka kusafiri kwenda nje, wengine wanataka kuolewa kwa ndoa kubwa, wengine wanataka kupata familia nzuri, wengine wanataka kutumikia Mungu. Lakini hizo ndoto, hebu soma kwanza hiyo Waamuzi 20:18 yote yote hiyo mpaka mwisho, alafu utaona namna ambavyo waliobeba hatima walivyokuwa wanahangaika nao kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaenda pale tukasema kwa nini tusikate tamaa? Kukawa na mambo mengi. Jambo la kwanza tumesema sio kila wakati makusudi ya Mungu ni rahisi au mepesi kama tunavyodhania. Sawa eh? Yaani usifikiri kwamba kumtumikia Mungu ni rahisi. Usifikiri kwamba kumpata mume wa ndoto zako ni rahisi. Anaweza akawa mwenyewe kabisa, lakini kuna mwingine naye ukamshika mkono na wewe umemshika mkono, lazima mvutane. Maadamu Mungu amekwambia huyo ndio mwenyewe, usimwachie mtu. Haleluya. Yaani ni sawasawa na mimi hapa. Mungu najua ameniita, amenituma nije hapa. Kila ugumu ninaokutana nao hapa, najua ni sehemu ya kuitimiza hatima yangu ya utumishi. Kila dharau, kila kejeli, kila fedhea, kila aibu ninayoipata kwa sababu hii, kila matokeo mabaya ninayoyapata kwa sababu ya mimi kuitwa mchungaji na mbeba maono, haya nayapokea kwa furaha kama sehemu ya mimi, kama changamoto ya mimi, kama fursa ya mimi kufanya vizuri zaidi kwa Mungu. Haleluya. Hata ndoa ambayo ni ya Mungu ina changamoto zake. Au kwa lugha nyingine niseme ndoa inapambaniwa. Yaani Mungu akupe mke mrembo namna hiyo, halafu namwacha kirahisi rahisi. Wewe.
Yaani Mungu akupe mume mrembo, mume mzuri, alafu namwacha kirahisi rahisi. Ah, bwana wewe. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Yaani Mungu akupe huduma nzuri ndani, we ni nabii, we ni mtume, we ni mchungaji, wewe ni nani sijui, halafu eti kirahisi rahisi, ah, jamani mimi bwana sasa basi imeshindikana, mbona mume wangu hataki nisali, mbona mchumba wangu hataki mimi. Wewe sikiliza, tupa mbali huyo, tupa mbali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeelewa kwamba sio kila wakati kusudi la au makusudi ya Mungu ni rahisi au mepesi kama tunavyodhani. Kwa hiyo ndio maana tusikate nini? Ndio maana Yesu anasema kwenye Luka 18:1 akawaambia, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kwa nini? Kuna nyakati za kukatishwa tamaa, kuna nyakati za kurudi nyuma, kuna nyakati za kusema naacha, kuna nyakati za kusema nasusa, kuna nyakati za kusema siendi tena kanisani kwao. Sio kanisa la mtu hilo. Mimi naweza nikanyakuliwa leo nikaondoka, kazi ikaisha. Usiseme kanisa la Mabruki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa la nani? La Yesu. Na wala usimwambie mtu wewe uli no, sio la kwako mama, ni la Yesu. Na Yesu akiona unamsumbua, eza kutwae wewe mapema ukapumzike, maana hujitambui, au sema au. Haleluya. Hey. Yaani Yesu ana option. Akiona unamsumbua sana, si huyu, chukua urudi. Bwana Yesu asifiwe. Au ubadilike. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba jambo ni la Mungu ndiko rahisi. Hiyo kitu hamna. Eh? Yaani useme kwamba itakuwa tu ni hivi. Mungu si ameniambia. Mungu ameniambia King Jesus Temple mimi ndio kanisa langu. Ni kweli. Lakini hajakwambia kwamba eti watu watakupigia makofi kila ukipita, watu watakuheshimu, watu watakupenda. Hajakwambia. Amekwambia tu hapa ndiyo mahali ambapo unatakiwa kumwabudu Mungu. Lakini hayo mengine unaongeza wewe, ya kwamba mimi siheshimiki, wewe sasa, wewe hapo. Mimi hawanipendi, wewe sasa. Lakini sio Yesu alivyokuambia. Haleluya. Mimi nilivyoitwa sikuambiwa kila mtu atanyenyekea. Nimeambiwa michongoma na miiba itasonga njia yako. Kwa hiyo unaponikataa, unaponisema vibaya, unaponidharau, mimi ndivyo inanipa kuthibitisha wito ambao Mungu ameniitia. Umenielewa? Lazima wakati fulani uelewe wito wako ukoje ili usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema lile andiko tulotumia, tukasema kwamba hawa wana wa Israeli walikwenda vitani mara ngapi? Mara tatu. Na hata kabla hawajaenda tokea mara ya kwanza walimuuliza Mungu, twende? Mungu akasema nendeni. Wakaenda wakatandikwa, watu karibia 22,000 wakafa. Wakaenda mara ya pili wakatandikwa, wakafa watu karibia 18,000, jumla watu 40,000. Mara hizi mbili hawakukata tamaa, wakarudi tena, Bwana twende. Mungu akasema nendeni, lakini safari hii mtaenda kwa kuvizia. Msijipeleke peleke tu vizieni, jificheni, wavizieni, wakipita ndipo washambulieni. Haleluya. Kwa hiyo sio kila kitu ni rahisi, lakini sio kila kitu unachokifanya kikafanikiwa ndio kwamba ulimsikia Mungu vizuri na kwamba hili jambo ni la Mungu. Hapana, wakati mwingine unaweza likawa ni la Mungu kweli, lakini nalo lina ugumu au usifanikiwe. Ndoa inaweza ikawa ya Mungu, lakini ikawa na migogoro asubuhi, mchana na jioni. Wale asubuhi tuliokuwemo hapa kwenye ibada ile la nini Darasa la uongofu wapya tukajifunza kwamba kuna mtu mmoja mahali fulani alikaa karibia miaka 20, alifunga ndoa ya kwenye madhabahu. Mke alikaa naye muda mchache sana, si mingapi, mke akafanyeje? Akakimbia, hakumwaga. Alipokuja kujua yuko wapi, alikuwa ameolewa na mtu mwingine tena, ni mke wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka kama 15 au 20, mwanamke anarudi tena kwa mume wake, anasema, baba, naomba nisamehe. Huku ana katoto nako kana miaka hiyo hiyo 15. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mwambie ungekuwa wewe ungemsamehe? Amwangalie vizuri, alafu muulize tena, ingekuwa wewe ungeendelea kubaki na Yesu kwa miaka 15 ukimsubiri mkeo au mumeo? Kama saizi una miaka 25 ushaanza kuanguka eti kwa sababu unasema anachelewa bwana kuolewa, bwanangu achaga tu mimi wani. Miaka mingapi? 25. 15 sio 20 unayo. Umeokoka na miaka mingapi? Si mitano kanisani mitano si mitatu. Tayari ushasema nimechelewa kuolewa. La. Yaani li jamaa lile nalitafuta. Leo nikitoka nitampigia mzee. Naambia naomba nilipate lile lijamaa lije siku moja hapa lihubiri hapa. Liwaambie ninyi. Hilo jamaa litasimama siku hiyo, litahubiri, litahukumu wale watu walioacha wake zao. Na lile dhehebu Mungu alibariki liligoma miaka 15. Nikasema tufungishe ndoa nyingine. Jamani, nimepata ushahidi yule ameolewa na fulani na ana mtoto. Wanasema sawa, hajafa. Kwani Biblia inasema? Ha? Sasa wangewahi kumfungisha ndoa yule mwanamke angerudi. Leo tungepata huo ushuhuda. Tungejua kwamba mwanamke anaweza akakimbia kwa mumeo akarudi baada ya miaka 20 akiwa na mtoto wana miaka 20, alafu ile jamaa likamsamehe wakaendelea na maisha. Wewe ungejua leo? Hivi nani angejua kwamba Mungu anaokoa kwenye moto kama Meshaki, Abednego na Shadraka wasingetupwa kwenye tanuru ya moto? Nani angejua kwamba Mungu anaweza kuokoa kwenye makano ya simba kama Danieli asingetupwa kwenye tundu la simba wakali? Na nani angejua kama Mungu anaweza kukichukua kilicho kichafu akakisafisha akakitumia kama chombo chake? Kama wewe uliyefanya vibaya, kama wewe uliyemkosea Mungu ukakataa kusimama tena na kuweza kujikung'uta mavumbi kuendelea na safari. Nani angejua? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuacha ushuhuda wa vizazi vijavyo kwamba yuko bwana mmoja hivi alikaa miaka 40, miaka 50, miaka 60 hakuolewa, hakuoa mpaka siku ile alipopata mke. Na alipopata mke, alipopata mume, ndoa yake ilikuwa ya thamani sana. Hawa ndio watu waliobeba hatima. Haleluya. Ndio maana Mithali 29:18 Biblia inasema hivi ya kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mtu mwenye hatima anajizuia. Mtu mwenye hatima kuna namna ya maisha anaishi, haishi tu ili mradi kuishi. Kuna namna ya kuishi, kuna namna ya kuvaa, kuna namna ya kuongea, kuna namna ya kufanya, kuna kazi za kufanya, kuna vitu vya kuna mahali pa kwenda na kuna mahali ambapo haendi kwa sababu anajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu mama yake anakuja anamwambia, saa hii tulikutafuta sana nyumbani lakini hatujakuona. Akasema nani? Akasema baba yako na mama yako wanakutafuta hawajakuona. Akawaambia baba yangu na mama yangu ni wale wanaoyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Kuna wakati wa kujitenga na marafiki wa kawaida ulionao, ukae na marafiki ambao wanaweza kukusaidia kwenye hatima uliobeba. Kuna wakati wa kuwakimbia watu ambao wana msaada wa mwili na kuwatafuta watu wenye msaada wa roho na kukaa magotini pao ili uweze kujifunza. Kuna wakati wa kuachana na kiburi cha degree ulionayo, kiburi cha masters, kiburi cha PhD, kiburi cha uzuri, kiburi cha hiki, kiburi cha kile, ili usimame ukae kwa mtu ambaye ni darasa la 7 lakini amejaa roho, amejaa ishara na maajabu, amejaa nguvu na uweza, ili akulee kiroho kwa sababu ya kile ulichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unamuona Bikira Mariamu, pamoja na kwamba ni binti mzuri, binti mrembo, binti ambaye amejitunza, lakini kuna wakati mimba ikiwa na miezi 6 akatoka akaenda kumtafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia kwa lile analopitia. Akaenda kwa Elizabeth. Akaenda kwa nani? Kwa Elizabeth. Kwa nini? Alienda kwa sababu ya kile alichobeba. Anasema huyu mtoto ameingiaje tumboni? Ni kweli ni uweza wa Roho Mtakatifu, lakini kabla yangu kuna mwanamke gani alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Hayupo, yeye ndo wa kwanza. Sasa anahangaika. Kile ulichobeba lazima kikuhangaishe. Hivi ni nani ambaye anaweza katunza hiki nilichobeba? Hivi ni mchungaji gani? Hivi ni mtume gani? Hivi ni nabii gani? Hivi ni mwalimu gani? Hivi ni mtumishi gani? Ni kanisa gani ninaweza nikakaa likanilea likanitunza nikaweza kutimiza hatima yangu? Mwisho wa siku akaona kwamba watu wakamwambia, bwana, yuko mtu mmoja hapa. Huyu mtu alikuwa anasema, huyu mtu kalikuwa ni kakikongwe, siku zake zilikoma, mume wake pia ni ajuza, yani watu wazee kweli kweli. Akasema, ikawaje? Anasema huyo naye amezaa, naye ana mimba kama wewe. Akasema msinitanie bwana. Wakamwambia kweli, anakaa wapi? Akasema kule Bethlehem ya Uyahudi. Akasema Yusuf, twende. Muona mama shujaa, twende. Kwa nini? Anataka naye kwenda kujifunza kulikoni kikongwe anazaa. Alipofika kule akakutana na muujiza ule. Haleluya! Vitoto vikacheza, salamu ya Bwana ikacheza. Ukienda mahali ukimsikiliza mchungaji anapohubiri kwenye ulimwengu wa roho, unaona raha ambayo hujawahi kuipata tangu uokoke. Ukiona hivyo mwanangu, ujue huyo ndio baba wa kiroho huyo. Haleluya! Ujue huyo ana majibu yako. Kitoto kilicheza tumboni. Oh my Jesus. Akasema, hii mbona sijaona? Nini maana ya salamu hiyo? Haleluya. Haleluya, haleluya. Walipoonana tu hivyo, Roho Mtakatifu akakutanisha watoto. Oh, Yohana akapiga saluti kwa Yesu. Yesu anainuka anasema, yes, naipokea hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho anamwambia Bwana, huyu aliomo ndani mimi sistahili hata kufunga gidamu ya viatu vyake, huyu ni mkuu sana. Yesu anaipokea ile salamu. Yesu anaipokea ile salamu. Injili ya Yesu ni tamu. Nakwambia injili ya Yesu ni tamu. Ni uwezo wa Mungu unaowatoa watu kwenye matatizo. Ni uwezo wa Mungu unaowatoa watu kwenye shida. Ni uwezo wa Mungu unaoleta amani, unaoleta wokovu, unaoleta uponyaji, unaoleta matumaini. Hiyo ni injili ya Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni kipengele cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha nini? Kwamba kwenye kuitimiza hatima tumesema kipengele cha kwanza ndio hicho, kwamba sio kila kitu wakati, sio kila wakati makusudi ya Mungu ni rahisi au mepesi kama ambavyo watu wanadhani. Namba mbili kwenye kuitimiza hatima lazima ujue namba mbili ili usikate tamaa. Sawa? Namba mbili, ushindi wa kudumu mara nyingi ni matokeo ya kushindwa mara kadhaa. Haleluya. Hiyo namba mbili tulishaipitia.
Hapa kuna hii sehemu ya kwanza ina A, umesema sehemu ya kwanza A ndio kutimiza hatima, na tukaenda kwenye vipengele hivi vyote. Kwa tuliishia pale tulisoma Mathayo 14:28 hadi 29.
Oh.
Ambayo unasema kufanya jambo na kutofanikiwa haina maana kwamba hukumsikia Mungu.
Haleluya. Mathayo 14:28 29. Hiyo ni kipengele kile cha kwanza. Haleluya.
Ndiyo.
Ambako ni kuitimiza nini? Hatima yako.
Hatima.
Na tumesema adui mkubwa ni kukata nini? Tamaa. Na kama usikate tamaa. Sasa tulienda kwa nini usikate tamaa? Namba moja ndio hiyo. Sio kila wakati makusudi ya Mungu ni rahisi au mepesi kama wengi wanavyodhani. Na tulifafanua kwenye hivyo vipengele ambavyo unavyosema wewe. Haleluya. Lakini sasa namba mbili, kwa nini nisikate tamaa katika kuitimiza hatima yangu? Ni kwamba ushindi wa kudumu mara nyingi ni matokeo ya kushindwa mara kadhaa. Haleluya. Yaani ukitaka ushindi wa kudumu ni lazima mara kadhaa uonje kushindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bwana mmoja aliyetengeneza balbu hii unayoona inawaka leo. Wataalamu wa historia na kumbukumbu wanasema hivi, alishindwa zaidi ya mara 1000 na mpaka akapata vifaa sahihi vya kutengeneza balbu inayowaka unayoiona leo. Mara 1000 na. Kwa nini? Kwa sababu kushindwa kunatujengea nini? Uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kunatupa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kunatupa nini? Kujifunza. Kwa sababu natafakari nasema, kwani nilikosea wapi mpaka nikaanguka? Kwani nilijikwaeje pale? Mbona wengine wanapita? Kwani imekuwaje? Unavyojiuliza ndivyo unapata maarifa mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa? Kwa hiyo mbeba hatima, swala la kushindwa, swala la kutokufikia kile ambacho umekipanga ni mambo ya kawaida. Haleluya. Tunaangalia kwenye mitandao, na hata ye mwenyewe alizungumza, baba yetu wa imani Prophet TB Joshua alisema hivi kwamba katika ile huduma yake mara tatu alijenga lile kanisa likasombwa na nini? Na maji. Mara ya kwanza likasombwa, akasimamisha tena likasombwa. Mara ya tatu akasimamisha tena likabebwa na maji, lakini hakukata tamaa. Na ndiyo yaliyomjenga yale. Na sio hivyo tu, kuna wakati akakamatwa kwamba huyu ni muuza dawa za kulevya, akawekwa ndani siku 14, wiki mbili, yuko ndani. Alikuja kutoka kwa simu ya rais wa nchi nyingine, anasema hapana. Alimpigia rais wa wapi? Wa Nigeria. Akasema huyu bwana nilienda kwake, aliniombea na alinitabiria vizuri, huyu hapana, hawezi kuwa muuza madawa, hebu mwachieni. Rais wa nchi akapiga simu akamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nje alikuwa anaonekana tayari ameshindwa, kwa sababu kanisa mara tatu lilibebwa na maji, halafu akakamatwa, akapelekwa polisi, akakaa wiki mbili. Watu wanasema wewe mchungaji aliyeitwa hawezi akaenda polisi akakaa pale wiki mbili. Wako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mzee mmoja nampenda, Japo hakuwa mcha Mungu, lakini ni mtu wa Mungu pia. Mzee Mandela alikaa gerezani miaka mingapi? 25. Yeye anawaza kuikomboa South Africa. Akija ukimwambia anasema hapana, natamani South Africa iwe huru, natamani kuona Waafrika wanakuwa wa huru, natamani kuona watu hao wanatembea katika uhuru. Wakasema utaozea, akasema na vyovyote atakavyokuwa. Kapigwa miaka 25. Alipotoka wakamuuliza vipi mzee? Akasema nia yangu ni ile ile, nataka kuiona South Africa huru. Hajapata urais jamani. Bwana Yesu asifiwe. Urais umeenda kwa mtu aliyekuwa jela miaka 25. Wako maprofesa, wako madokta, wako wanasiasa nguli waliokuwa nje, waliojipanga miaka yote, lakini hawakupata urais. Urais akaupata Nelson Mandela aliyetoka gerezani baada ya miaka mingapi? 25. Wanaweza wakafunga mwili gerezani, hawawezi kufunga lile kusudi la Mungu lililo ndani yako. Umenielewa? Wanaweza wakakuona ni mtu ambaye huna maana ofisini kwako, kwenye familia, kwenye ndoa, mahali kokote, lakini kamwe hawatamgusa Yesu uliye ndani yako. Hawawezi. Yule Kristo aliyo ndani yako hafungwi na gereza, anatoka gerezani, hafungwi na wanadamu. Wanadamu hawawezi kumkamata, maana ni roho, haonekani. Kusudi lako limefungamanishwa na Kristo. Hakuna anayeweza kulizuia. Hakuna anayeweza kulizuia. Kusudi la Mungu halizuiliki. Mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Haleluya. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamtumikia Mungu ambaye huleta mema kutoka kwenye mabaya. Haleluya. Ambaye analeta mema kutoka kwenye nini? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Lakini soma pia Warumi 8:28.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 50:20. Aha.
Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20.
Aha.
Neno la Bwana linasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa eh? Tokea mwanzo wa safari yake Yusufu alionekana ni mtu wa kushindwa. Walimchukia, wakataka kumuua, wakamtupa shimoni, wakamuuza, wakamsingizia kesi, wakamshtaki, akaenda gerezani. Wakati wote huo wale waliokuwa wakifanya hivi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kibinadamu walionekana wameshinda, lakini kwenye ulimwengu wa roho Yusufu ni mshindi. Hata wewe unaonekana kwenye macho ya watu kwamba ni mtu asiyefaa, ni mtu wa kushindwa tu, ni mtu wa kulialia tu, ni mtu wa hivi tu, lakini nataka nikuambie mbele za macho ya Mungu wewe sio aliyeshindwa, wewe ni mshindi, na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Warumi 8:28.
Warumi 8 mstari wa 28. Nasi tajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote mema na mabaya yanatenda kazi pamoja na wale walioitwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Mabaya yana sehemu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokamatwa, Akapelekwa msalabani, akapigwa mijeledi, akafa, akazikwa. Shetani alikuwa anashangilia, adui zake walikuwa wanashangilia. Ilionekana Yesu ameshindwa. Haleluya! Lakini nini kilitokea baada ya Yesu kuzikwa? Siku ya tatu alifufuka. Je, baada ya Yesu kufufuka unamwona shetani anashangilia? Bwana Yesu asifiwe. Nami nakwambia hivi, kuanguka kwako mara nyingi, kujikwaa kwako mara nyingi, kuna siku ukisimama hautaanguka tena. Na ninatabiri kuanzia leo, hautaanguka tena, hautaanguka tena, hautaanguka tena, hautajikwaa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Matokeo mazuri mara nyingi hayaonekani wazi au hayaji kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vizuri haviji kwa haraka. Mambo mazuri hayaonekani kwa macho. Yusufu anasema kwa macho ninyi mliniwazia mabaya, mliniwazia kifo, mliniwazia nisiwe mtu mkuu, maana niliwaambia Bwana ameniambia nitakuwa mkuu, mkanichukia, mkataka kuniua, mkaniuza, na wengine wakanisingizia kesi, mkanifunga gerezani, lakini Mungu aliniwazia mema ili niweze kuikomboa dunia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Pamoja na hayo unayopitia, liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Iko nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Anakuwazia mema, anakuwazia baraka, anakuwazia mafanikio, anakuwazia ukuu, na hakuna atakayezuia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanguka kunakoonekana leo kuwa jambo baya sana, mara nyingi hufuatiwa na mafanikio ya kesho. Haleluya. Ehe, kushindwa huleta uzoefu wa mafanikio ya baadaye, ili uweze kulitimiza kusudi lako vema. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anatupitisha kwenye kushindwa ili tujifunze maumivu wanayopata wenzetu wanaoshindwa, ili hali sisi tulishashinda. Haleluya. Ukiwa haujawahi kuumwa na njaa alafu umekuwa tajiri, mtu akikwambia sijala siku tatu, unaweza kusema hebu msikilize, wana akili nzuri. Mtu anaweza asile siku tatu akaishi, kwa sababu yeye hajawahi kukaa bila kula kwa siku ngapi. Lakini kuna watu wanakaa sio kwa sababu wamefunga, hana chakula. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu ameandaliwa vizuri kuwa tajiri, ataguswa, ataumia. Kama ni mtumishi wa Mungu, mtu akaja akasema nasumbuliwa na dhambi, kama na wewe mahali fulani uliwahi kugaragazwa na dhambi, ukaona aibu yake, ukaona mateso yake, utamsaidia kwa moyo wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu nawe ulionja ghadhabu ya dhambi, ulionja utumwa wa dhambi, ulionja uchungu wa dhambi. Lakini kama hukuonja, hautaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati mwingine Mungu anatuandaa kwa ajili ya upendo, ili upendo unaokuja kutokana na watu kukuchukia, watakapoanza kukupenda hautauchukulia tu kirahisi, utauchukulia kwa maana, kwa sababu na wewe kuna mahali ulijua maana ya chuki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vinatupa uzoefu, vinatupa maarifa, lakini wakati mwingine kule kushindwa kunatusubirisha kwa muda. Pengine kuna hatari kule mbeleni. Pengine kuna Mungu anaona kwamba spidi unayokwenda nayo, asipokusimamisha kwa kupunguza mwendo, kule mbeleni watu watapata kule mbeleni wataona. Kwa hiyo Mungu anasema Huyu anaruhusu shetani aweke jiwe barabarani, umeanguka. Ukiuguza kile kidonda mpaka utoke, adabu isha kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ile hatari ya mbeleni ilishaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu. Namba tatu. Kwa nini tusikate tamaa katika kuitimiza haki, kuitimiza hatima yetu? Namba tatu. Kuonekana au kule kuonekana kushindwa mara nyingi kunatujengea msingi wa Mungu wa ushindi wa kweli. Sawa eh? Tunajengewa msingi wa Mungu wa ushindi wa kweli. Haleluya. Yaani kule kushindwa mara nyingi kunatusaidia kumpata mtu ambaye Mungu anamtaka. Yuko Musa ambaye Mungu alikuwa anamtafuta, sio yule Musa ambaye Mungu alikutana naye day one. Kuna Musa ambaye Mungu alikuwa anamtaka, na ili ampate Musa ambaye Mungu anamtaka ilitakiwa apitie miaka mingapi jamani? 40. Haleluya. Yuko anatumikishwa na mzee nani? Yethro. Baada ya ile miaka, Mungu ndo maana anasema, umemwona mtumishi wangu Musa, mtu mpole kuliko wote kwenye wale watu wote walioko nyumbani mwangu. Lakini baada ya miaka mingapi? 40. Kwenye ule mchakato. Na we uko kwenye mchakato, unaandaliwa. Usinungunike, usifadhaike, usiogope. Utashinda, utainuka tena, utakuwa tena vizuri. Haleluya! Utasimama tena. Mwimba mmoja anasema hivi, usifurahi ndugu yangu niangukapo, nitasimama tena, nitainuka tena. Biblia inasema hata kama watakuangusha, utawaambia kuna kuinuka tena. Haleluya! Kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuinuka tena, kuna kufanyika upya, kuna kufanyika upya, kuna kurejewa tena, kuna kuuishwa, kuna kurejewa tena, kuna matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kushindwa mara mbili kwa Waisraeli dhidi ya Wabenjamini kuliwapa ushindi wa kweli wakati sahihi. Haleluya. Na wale wengine walioshinda zile mara mbili za kwanza ilikuwa ni ushindi wa uongo. Ni ushindi kwa sababu wale walioshindwa hawakuwa wamejiandaa vizuri, hawakuwa na mbinu nzuri, hawakuwa na maarifa mazuri, hawakuwa na ufahamu mzuri. Walipopata mbinu, walipopata maarifa, walipopata ufahamu, wakarudi tena mara ya tatu wakashinda, na ushindi wao ukawa wa kudumu kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. Kuna wakati unamwona mtu kama ni mtakatifu, kumbe tu kwa sababu hajajaribiwa bado. Hajajaribiwa bado. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hii soda? Sawa eh? Ni nyeupe eh? Ikitulia huwezi kuona kama kuna vitu ndani, si ndio hivyo eh? Unaona tu haya maji, si ndio hivyo? Lakini kama kuna uchafu ukituama chini, usipotikisa hivi, si umeona hivi inapanda hivi, ndio unaona, si ndio hivyo eh? Lakini bila kutikisa huwezi kuona ule uchafu wa chini. Unajua watu wanaweza kukuona wewe ni mtakatifu sana, kumbe hujapata tu mazingira ya kutenda dhambi. Haleluya. Yaani watu wanakuona ni mtoaji, kumbe kwa sababu kipato chako chenyewe 10,000. Unakomaa na hiyo 10,000 unasema, yani Mungu ni, yani ukishabarikiwa unaanza kupokea milioni 10 kwa siku. Unasema Yaani nitoe milioni 1 kweli nipeleke kwa Mungu kwa siku? Hapana, yaani mchungaji ataota kitambi sasa hivi. Sitoi mimi. Yaani mchungaji atanunua gari sasa hivi. Yaani atanunua renji. Na ninavyomjua mama mchungaji anapenda vitu vizuri. Hatutalala hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kule kushindwa kunatuandaa. Unapotikiswa hivi ndio tunajua, wanasema acha mvua inyeshe tujue wapi panapovuja. Kwa hiyo mtu anajaribiwa, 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 alafu tunajua kumbe udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo tengeneza pale, ziba ule ufa. Usio unalalamika, ziba ufa. Mwambie jirani, ziba ufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa sasa? Umeelewa? Ha? Biblia inasemaje? Inasema kujaribiwa kwa nini? Kwa imani yenu kunaleta nini? Saburi. Nayo saburi huleta nini? Naye nini huleta nini? Soma Biblia wewe. Kinachojaribiwa ni nini? Imani. Sasa tutajuaje kama umeamua kweli kuokoka? Eh? Ili tujue kwamba umeamua kweli kuokoka, Mungu inatakiwa aruhusu jaribu litokee. You know what? Kazini kwako nasema kuanzia leo hamna kazi. Kwani mimi nimesema tunapunguza wafanyakazi. Kuanzia leo hatukutaki. Sasa tunataka ukitoka pale urudi kanisani mwambie mchungaji, nimepata barua hii nimeachia kazi, lakini Yesu ni Bwana. Sio ukitoka na barua kuachishwa kazi kule unabadilisha na namba ya simu na sitaki kabisa kwa lile kanisa lile mchungaji litakuwa lile niliabudu shetani kabisa. Haiwezekani, nimeokoka juzi tu hapa. Yaani leo nifukuzwe kazi. Yule mchungaji sio wa Mungu yule. Yule sio. Unahama na kanisa. Mungu alitaka kujua ni kweli umeamua kuokoka. Tutajuaje? Yaani jaribu kidogo tu ushaanza kulia. Kidogo tu umeanza kulia. Tutajuaje kama wewe kweli umeokoka? Kweli unampenda Yesu? Ngoja ndoa isumbue tujue unampenda Yesu. Acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Haleluya. Haleluya. Mmeelewa watu wa Mungu? Eh? Hiyo mmeelewa eh? Kwa hiyo ushindi mara mbili wa wale wa Benjamini uliwapa kujiamini kwa uongo. Kuna watu wengine wanajihesabia utakatifu wa uongo. Kuna watu wengine wanatuaminisha tuwaone waombaji sana, kumbe uongo. Ngoja kwanza watikiswe, ngoja kwanza wapitishwe, ndio utajua sura yake halisi. Siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Prophet TB Joshua. Akawa anasema hivi, watu wakawa wanamwambia, wakamwambia yule fulani yule, yule chombo kizuri sana prophet. Akasema yani yule hata sisi wenyewe tunamkubali hapa. Akasema okay. Sasa prophet akatengeneza mpango wa kutaka kujua kwamba ni kweli wanayoyasema au yule bwana anaigiza. Sema ehe. Unajua nini alifanya? Akamuita ofisini kwake siku hiyo. Akamwambia kuna kitu kimeibiwa hapa ofisini, hapa kanisani. Alafu nimeambiwa na wenzio wewe ndio umeiba. Yaani mimi nilikuwa nakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mwizi. Anamkemea. Hey.
Anasema yule jamaa si ni wa Masai kama akina Isaya, si akina nani? Yaani jamaa lilipandwa na hasira akang'ata na meno namna hii. Yaani mpaka anatetemeka. Akasema, oh, basi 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 basi. I have already known you. Basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaruhusu vinatokea. Sisi wachungaji tunawafahamu watu kwamba huyu mbili haziendi wala tatu haziendi. Huyu dishi limeyumba, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Huhangaiki nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua huyu dishi limecheza. Kwa hiyo huhangaiki naye. Wewe ukimwona kichaa yetu na wewe kichaa wewe, na wewe utakuwa kichaa pia. Ukimwona kichaa wewe, si kichaa. Vipi sasa, mzuri, mzuri. Yaani wewe unajua huyu ni kichaa. Dishi limecheza. Sasa wewe ambao unajua dishi limecheza, onyesha kwamba unamjua. Sasa ukigombana naye sasa, wewe ndio una shida. Anasema bwana mmoja alikuwa anaoga mtoni. Akaenda mtoni akaweka nguo zake mahali akawa anaoga, anaogelea mtoni, maji mazuri ya mtoni, maji ya asili ya. Kichaa akatoka kule akaja akabeba nguo zake akakimbia nazo. Yule bwana yupo na we kichaa we acha nguo zangu wewe acha. Sasa wale walioko kule barabarani kule nje wakiwaona wale watu wawili, mmoja kichaa amebeba zile nguo, alafu huyo mwingine hana nguo, anamfukuza yule. Hivi kati ya wale wawili ukiambiwa wewe kabisa kwamba useme nani kichaa kati ya wale wawili? Kwa hiyo unajua kuna watu wengine wako makanisani wamefungwa. Wewe umejaliwa umefunguliwa. Utagombana na mtu aliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanajua kabisa huyu ana shida. Sasa kwa nini ugombane naye? Mwache. Siku akifunguliwa mtakaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi kwamba wokovu wa kweli wa Mungu unakuja pale ambapo mpango wa Mungu unapoonekana umeshindwa. Nimeeleweka? Wokovu au msaada wa kweli wa Mungu unaonekana au kuja pale ambapo inaonekana ya kwamba Mungu ameshindwa. Sawa? Wakati Kristo alipokuwa msalabani, ushindi wa Mungu haukuonekana na wanafunzi wake moja kwa moja. Haleluya. Yaani fikiria, jamaa kila siku anakaa na wale wanafunzi, anawaambia mimi ni Mungu, mimi nimetumwa kutoka kwa Mungu, halafu mimi sifi kwa sababu ndani yangu mimi ni Kristo. Halafu baada ya muda mchache wale jamaa wanashuhudia, majamaa yanakuja yanamkamata, alafu yanaanza kumtandika makofi pa pa, alafu yanamtemea mate. Sasa wale jamaa wanasema, he, yaani huyu ndio aliotuambia yeye ni Mungu. Jamaa mmoja akasema, huyu jamaa inaonekana hatufahamu bwana, angetuachia sisi. Jamaa mmoja akavuta panga lake akamkata mmoja wa wale watumishi wa kuhani mkuu, akamuondoa sikio. Pa! Petro huyo akataka kupigana katika hali ya nini? Ya mwili. Yesu alikuwa yuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa rohoni huna maneno mengi wala vitendo vingi katika mwili. Wale wenye maneno mengi sana pia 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 pia, nimeitwa mimi nina, ukishaona hivi hamna kitu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wenye wito wa kweli wanaomjua Mungu hawana maneno mengi, hawana mbwembwe, wametulia. Yesu yuko rohoni.
Yesu yuko rohoni, anapigana vita rohoni. Wanafunzi wako mwilini, wanapigana vita mwilini. Wanamwona Yesu ameshindwa, wanamwona Yesu anahitaji msaada, wanamwona Yesu amelemewa. Wanaangalia mwilini kwa sababu amekamatwa, kwa sababu amezingirwa, kwa sababu amefungwa pingu, kwa sababu ametundikwa msalabani, kwa sababu anasulubiwa, kwa sababu amekufa, kwa sababu amezikwa. Wakasema Yesu sio Mungu, Yesu ameshindwa. Kama angekuwa Mungu singejiokoa mwenyewe. Haleluya. Kuna wakati watu wanashangaa unayoyapitia, wanasema kama huyu kweli angekuwa ameokoka hili asingepitia. Huyu angekuwa na Mungu huyu, haya yasingewezekana. Lakini haya ni maneno ya wanadamu, haya ni mawazo ya wanadamu. Mungu anasema anayajua mawazo anayokuwazia katika Yeremia 29:11 kwamba ni mawazo si ya mabaya, ni mawazo ya mema, kukupa amani, kukupa mwisho mzuri, kukupa furaha, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa sasa? Lakini kile ambacho kingeishia kuwa ushindi kimeenda kuonekana kwamba ni kushindwa kabisa mbele za wale wanafunzi. Lakini je, wakawa wanasema, je, hivi kweli Yesu anakufa msalabani wakati yeye ni Mungu? Eh? Hivi kweli mchungaji kabisa mzima kabisa, mchungaji kabisa aliyeitwa na Mungu. Yaani huwa kuna maneno kama haya, kuna lugha kama hizo. Haleluya. Soma Yohana 12:24. Yohana 12:24 aliyepata. Twende tumalizie.
Yohana 12 mstari wa 24.
Haleluya.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka wewe ufe kwanza ndipo tumuone Kristo ndani yako. Mpaka tabia zako, mwenendo wako ufe kwanza, ubadilike, ndio tumuone nani? Kristo ndani yako. Haleluya. Muulize jirani yako, mwambie jirani, ni nani anayeishi? Ni wewe au Kristo? Anasemaje? Nani anaishi? Kristo ndo anasema uvae hivi eh? Kristo ndo anayekwambia ufike ibadani saa 5 eh? Kama Kristo anaishi eh? Kristo ndo anayekwambia usitoe fungu la 10. Kristo ndo anayekwambia usiheshimu watu, usije kwenye maombi, usije kwenye mikesha. Huyo ndo Kristo ambaye anaishi ndani yako, anakwambia hivyo eti eh? Kwa hiyo nani anaishi ndani yako? Ni wewe. Ehe. Wewe ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa nani? Wa Kristo. Wewe uliye Bwana na Mwokozi wa Kristo, jipigie makofi. Eh? Hata kama usipojipigia makofi, ndivyo ulivyo. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, tungeona. Ijumaa kwenye mkesha unaenda kwa Bwana na Mwokozi wako. Lakini Ijumaa kwenye mkesha wewe unaenda kwa Bwana na Mwokozi wako unayemjua wewe. Jumapili ibada inaanza saa 3, wewe Jumapili unakuja ibadani saa 5. Mkristo aliye hai lazima atoe fungu la 10, wewe utoi. Mkristo aliye hai lazima atumike nyumbani mwa Bwana, wewe utumiki. Sasa Kristo yupi anayeishi ndani yako?
Yule aliyepigwa mijeledi msalabani akafa au yule aliyefufuka? Hebu muulize, mwambie jirani, hivi ni Yesu yupi uliye naye? Ni Yesu jina au Yesu nguvu? Wewe una Yesu jina. Yesu nguvu anabadilisha. Yesu jina habadilishi. Umesikia? Kuna Yesu jina na Yesu. Kwa hiyo Yesu nguvu anabadilisha. Yesu jina hana matokeo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye hatima, tunamalizia sasa. Sawa eh? Kwa hiyo lazima kwanza mbegu ifanye nini? Ife. Afu ndipo ifanyeje? Iote. Lazima kwanza wewe ufe. Tabia zife. Tabia ya kupenda kuvaa kuliko kumpenda Mungu. Tabia ya kupenda kula vizuri kuliko kumpenda Mungu. Tabia ya kupenda kulala usingizi kuliko kumpenda Mungu. Tabia ya kupenda kusengenya watu kuliko kumpenda Mungu. Tabia ya kupenda kupeleka majungu kwa watu badala ya kupeleka habari njema za Yesu. Ife kwanza hiyo, alafu ndipo Yesu anaweza kukutumia. Lakini sasa Yesu hawezi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tabia ya kuipenda dunia lazima ife kwanza, halafu ndipo tabia ya kumpenda Mungu ichipuke ndani yako. Kwa mfano, ukienda makanisa mengi unamkuta mshirika mmoja, kama mshirika wangu hapa, huyu mwanangu huyu, yeye anaenda benki, anachukua mkopo, anajenga gorofa kama hili, anajenga hoteli kama ile Green Light pale. Ni mtu huyu. Halafu kanisani tunao wale kama 20 au 50. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitaka kujenga kanisa tutajenga miaka 10. Hapa kuna watu kweli, kuna washirika kweli hapa. Kuna watu wanaompenda Mungu, kuna watu wanaoipenda dunia na kupenda mali na utajiri. Hakuna watu wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda fedha, unapenda biashara, unapenda uwekezaji kwa kiwango cha kwenda kukopa ili ujenge hoteli upate pesa, kwa nini usiende kukopa kwa ajili ya kazi ya Mungu ujenge kanisa? Mimi nauliza, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kwenda kukopa leo ili uchangie mchango wa harusi ya rafiki yako anaolewa, kwa sababu huna pesa, umeenda kukopa umchangie. Kwa nini tukisema kuna mchango kwa ajili ya mkutano wa Injili huendi kukopa ukachangia? Eh? Akiugua mtu kwenye familia yenu akitakiwa kwenda India, bwana, mtauza na mashamba yote mlionayo mpaka nyumba ili aende wapi? India. Lakini tukisema jamani, tunajenga kanisa, jamani, tunataka kununua kiwanja cha kanisa, mchango shilingi ngapi? Milioni 1. Nusu ya kanisa wamehama, wanaenda mahali ambako hawadawiwi mchango. Wakienda kwa wanaambiwa tu, wewe hamna shida, wewe leta buku tuchukua maji yako hapa, endelea. Wewe leta 20,000 tu njoo tukufanyie deliverance, endelea. Anaona milioni 1 anapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu yuko tayari kwenda kuazima fedha afanyie jambo lolote la maendeleo, jambo lolote lile la kijamii, lakini hawezi kwenda kuazima fedha aseme sasa tunataka tununue kiwanja, tunataka kujenga, tunataka kufanya hivyo. Haleluya! Ndio maana hata tukikwambia jamani, kuna kodi ya kanisa kila mwisho wa mwezi labda 50,000 au 100,000, mimi sina hela. Lakini fedha unayotumia kula mwezi mzima ni zaidi ya 50,000. Hiyo unayo.
Hebu fanya tathmini, unampenda Mungu au unajipenda mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu kwenye akaunti zao hapa leo, akaunti zinasoma vizuri, si ndio hivyo? Haya, twende kwenye sadaka tulizoenda kutoa pale leo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio utapata majibu kwamba hapa sisi hatupo tunaompenda Mungu. Yaani tupo tu kwa sababu eza siku ya leo tumezoea kuja kanisani, au nisipokuja leo nitaulizwa mbona hujaja kanisani, au lakini sio kwamba kwa sababu unampenda Mungu. Yaani mtu anakuja na shilingi 500. Yaani 500 alitufundisha mwalimu mmoja hapa wa Sunday school, ni nani? Mary, mchungaji Mary. Alitufundisha hapa. Asema shilingi 500 au 1000. Yaani unatoka kabisa huko na ndevu zako kama za kwangu hizi. Hizi. Zenyewe nikitaka kwenda kunyoa 1000 hainisaidii. Alafu unaenda kutoa shilingi 1000. Tamtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namtumikia. Haleluya. Unatoa shilingi ngapi? 1000. Ukitoka unaenda kama mama yangu hapo natengeneza nywele za 5000. Wewe una akili nzuri kweli? Eh? Nikitoka naenda kunyoa ndevu 5000. Hapa nimetoa shilingi ngapi? Yaani mimi nampenda Mungu au najipenda mwenyewe? Nikitoka chips 10,000, chips kuku leta hapa kuku nusu na chipsi na soda na juisi na maji. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maandalizi ya hatima, wewe lazima Mungu atakushindisha na njaa mpaka uwe na adabu, ili ukipata pesa unamtanguliza Mungu kwanza. Yaani kuna lijitu ile lenyewe linakaa, linapata pesa linakula tu. Alafu siku ukiambiwa jamani hapa tumefukuzwa hatuabudu tena leo. Ase afadhali bwana natoka Kigamboni mbali, ngoja siniende kwa mchungaji mwa baba mwa manani sio pale. Anaenda. Yaani amemaliza. Kwa nini? Kwa sababu hata alikuwa hajui kwa nini yuko hapa. Haoni tofauti kuwepo sehemu nyingine. Haleluya! Lazima hatima zitimie. Tunaandaa majayanti wa kiroho, tunaandaa majitu ya imani, tunaandaa kina Ibrahimu wengine, tunaandaa kina Musa wengine, tunaandaa kina Eliya wengine, tunaandaa kina Elisha wengine, tunaandaa watu wengine watakaosimama na kazi ya Mungu, wataitangaza na kuiishi na watu watamjua Kristo. Tunawaandaa hawa waliobeba hatima kubwa. Saizi inawezekana mnaonekana kama wadogo, lakini Mungu ndivyo anawaandaa. Hili neno linawatengeneza, hili neno linawaandaa, hili neno linawaweka sawa, hili neno linawakarabati. Baada ya hapa mtasimama vizuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni ile ya kuonekana kujenga msingi wa kweli, kwamba kushindwa kuonekana, kushindwa mara nyingi ni kunatujengea msingi wa Mungu wa ushindi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa, inuka, songa mbele. Haleluya. Tunamalizia, tunasema tunamalizia sasa, sawa? Lakini utakwenda kusoma Yakobo 5:17. Utakwenda kusoma Mithali 8:17. Nilisema ile mpaka ngapi? 20 pale. Mithali 8:17. Utaenda kusoma Luka 18:27. Sawa eh? Ehe.
Kwa nini nisikate tamaa? Namba 4 na ndiyo ya mwisho kwenye kipengele cha kwanza kile A. Ni kwa sababu uvumilivu unatuweka kwenye kiini cha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Tunajifunza nini? Uvumilivu, ambao huwa uvumilivu unatuweka kwenye kiini cha mapenzi ya nani? Ya Mungu. Eh? Sawa jamani. Warumi 5:3-8. Perseverance, uvumilivu. Perseverance, uvumilivu. Tunapata nini? Uvumilivu. Eh? Tunapoonekana tunashindwa mara nyingi. Niambia, siku moja Mungu aliwahi kunionyesha maono fulani zamani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kidogo. Kwenye yale maono nikamwona mzee mmoja, mwalimu wangu. Mimi nilikuwa niko darasani ninasoma, alafu tunafanya mitihani. Lakini tukifanya ile mitihani, naangalia jibu ambalo ameandika mwenzangu hapa na mimi naweka. Alafu wakisahihisha baadaye wakigawa zile karatasi, mimi napata sifuri. Halafu sasa yule mwalimu alikuwa anaweka na masikio hivi ile sifuri. Nimefanya mtihani mara ya kwanza nikashindwa, nikapata sifuri. Nikafanya mara ya pili nikapata sifuri. Nikafanya mara ya tatu nikapata sifuri na masikio yake. Nikatoka zangu nikachomoka darasani, nikasema natoka, naondoka zangu, kuanzia leo sitaki shule tena. Nikiwa njiani nikakutana na yule mwalimu, akaniambia, vipi mwanangu? Nikamwambia nimefanya mtihani mara hizi nimepata sifuri. Halafu kinachonikasirisha zaidi, mwalimu amenicholea na masikio kwenye ndoto. Akaniuliza, kwa hiyo? Nikamwambia nimeamua kuacha shule, naenda zangu nyumbani, sitaki tena shule. Akaniangalia akawa anacheka yule mzee. Akaniambia, mwanangu, mimi nakushauri kasome vizuri, jiandae vizuri, halafu ukafanye tena mtihani, utafanya vizuri. Halafu akamaliza akasema hivi, lakini kama utaona maamuzi ya kuacha shule ni sahihi zaidi, nayo ni bora, lakini kumbuka, husomi kwa niaba ya mtu, hakuna unayemsomea, unasoma kwa faida yako. Nikastuka kwenye ndoto zamani sana, nipo okoka okoka tu, nikawa sijaielewa. Baada ya hapo nikaendelea kuota zile ndoto. Nikaanza kuota ndoto, ninaona ninapata 20, nakuja ninapata 30, napata 40, napata 80. Mwisho wa siku nikakuta ninapata 100. Na siku ya siku nikajikuta ninaota ndoto, ninahitimu, ninamaliza chuo na ninapata cheti. Zile ndoto zikaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba wakati mwingine tunatakiwa kuwa wavumilivu. Mmenisikia watu wa Mungu? Unapokuwa unapambana na hatima yako lazima uwe mvumilivu. Unapokuwa unapambana kuwa na ndoa nzuri unayotaka lazima kuwa mvumilivu. Unapopambana kuwa mtumishi mzuri wa Mungu lazima kuwa mvumilivu. Unapopambana kuwa Mkristo mwenye kuishi maisha matakatifu lazima kuwa mvumilivu. Utashindwa mara ya kwanza, Utashindwa mara ya pili, utashindwa mara ya tatu, utashindwa mara ya nne. Usikate tamaa. Kuna siku utakatifu utakufuata. Haleluya. Haleluya. Ikawa kuna wakati fulani, kuna mwanangu mmoja wa kiroho yuko kule Njombe. Saizi ni mchungaji, ana huduma yake. Lakini aliokokea kwenye madhabahu ya King Jesus Temple kule Njombe. Ulimtafuta? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana wakati anaokoka hajui kuomba. Unajua hajui kuomba? Afadhali wewe unakaa hapa afu wewe unafanyaga hivyo kaga unafanya. Haleluya. Sasa yule bwana mimi nikisema Baba katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, na yeye anafuatisha Baba katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Yaani ninavyoomba mimi na yeye ndo anaomba hivyo hivyo. Sasa moja nikasema huyu sije kama amekuja na kazi maalum hapa. Kila nikiomba na yeye anarudia yale maneno. Siku moja nikamwita msaidizi wangu, nikamwambia bwana, mbona huyu tukiwa tunaomba anarudia yale maneno? Anasema mchungaji hajui kuomba. Nikasema hapana, nitafanya utafiti. Akaendelea vile kwa muda mrefu. Yeye anapenda watu waombe kwa sauti. Kama siku hiyo mimi sijaja, ukiwa unaomba wewe kwa sauti, atakuwa anarudia yale unayoomba wewe. Na amekaa kwa muda. Lakini saizi ni mchungaji anafundisha watu. Saizi watu wakienda wanamuita baba, nimekuja kwako nina tatizo. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui kuomba. Haleluya. Alivumilia kwa hali ile ile alionayo. Japo wengine walikuwa wanamcheka, lakini wakati ulifika akavumilia, akavumilia, akavumilia. Roho Mtakatifu akamsaidia, akachukua udhaifu wake wa kutokuomba sawa sawa, na leo anaomba vizuri, na leo ni mchungaji, na leo ni baba wa kiroho, na leo na yeye anafungua watu, na leo analea watu, na anawafundisha watu kuomba leo. Naamini huwa anawaambia, naamini nilipoanza kuomba nilikuwa narudia maneno ya mchungaji wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yusufu asingevumilia, unafikiri angekuwa waziri mkuu? Eh? Eh? Mwambie jirani, kama baba na mama wa kwako wasingevumilia, unafikiri wangekuzaa wewe? Eh? Wangekutunza wewe kwa vipato vyao vya wakati ule? Si wao ndio wangekuwa kwanza kutupa watoto? Lakini ninyi wenye degree, wenye PhD ndio mnatupa watoto siku hizi, wenye masters. Eh? Ndio mnatupa watoto, mnawazaa mnawatupa. Mnazalisha watu mnakataa watoto. Huyu sio wa kwangu huyu. Sio wa kwangu. Kwanza dada mwenyewe mwingi wa habari, sio wa kwangu huyu. Lakini wazee wa zamani walikuwa wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yoyote yale ni matokeo ya kazi kubwa na bidii na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 14:24, utaruka utasoma 26. Kuhusiana na swala la kuitimiza hatima yako, kipengele A tunakamilisha leo. Isaya 14 mstari wa 24 na mstari ule wa 26. Sio ni 27, sio 26. Aliyepata Biblia some.
Isaya sura ya 14 mstari wa 24.
Ehe.
Bwana wa majeshi ameapa,
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yake yeye,
akisema, hakika yangu, kama vile vilivyoazimia,
kama vile vilivyoazimia,
ndivyo itakavyokuwa,
ndivyo itakavyokuwa.
Na kama nilivyokusudia,
Na kama alivyokusudia
ndivyo itakavyotokea,
ndivyo itakavyotokea.
kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu.
Ehe. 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 Ndiyo.
Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Ehe.
Hilo ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote, na huo ndio mkono ulionyoshwa juu ya mataifa yote.
Ehe. Ehe.
Maana Bwana wa majeshi
Maana Bwana wa majeshi amekusudia wewe uwe mtu mkuu.
naye ni nani atakayelibatili?
Naye ni nani atakayebatilisha kusudi la Mungu maishani mwako?
Na mkono wake ulionyoshwa,
Na uweza wa Mungu ulionyoka juu yako,
ni nani atakayeugeuza nyuma?
nani anaweza kuugeuza nyuma uweza wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatabiri siku ya leo, hatima yako yoyote ile ya kiungu lazima itatimia. Mipango na ndoto yoyote ulionayo kwenye maisha yako lazima itatimia. Lazima itatimia. Lazima itakuwa. Lazima itakuwa. Haleluya. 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 Haijalishi miaka ambayo umetumia kukaa jangwani, safari yetu au wito wetu ni kwenda mbinguni. Wito wetu kumtumikia Mungu. Wito wetu ni kufanikiwa. Wito wetu ni kubarikiwa. Lazima utabarikiwa, lazima utamtumikia Mungu. Haijalishi upepo, haijalishi mawimbi. Kuanzia leo mawimbi yote maishani mwako yakanyamaze.
Amen.
Kuanzia leo kila upepo mbaya uliokuwa unavuma kwenye maisha yako, kuanzia leo unanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kila aibu ulioandaliwa kwenye maisha yako kwamba usiitimize hatima yako, kuanzia leo aibu inaondolewa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo aibu inakuacha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo aibu inakutenga kwa jina la Yesu. Simama juu pale.